Halo, mimi muda sio mrefu. Napokuambia mimi shule naacha, maana chuo hiki ni kigumu. Jamani.
Ha?
Hey.
Yaani wewe ushakula ng'ombe mzima bado mkia tu unashindwa?
Yaani bora hata ningekuwa ati nasoma kule Mzumbe, nasoma tu law. Lakini hapa SUA. SUA ni mtu unasoma yani kama niko advance.
Wewe naye kweli wewe elimu.
Yaani mwenzako hata sitaki.
Sasa wewe ushafika huku juu kabisa. Je, ungekuwa ndo kwanza upo form 2?
Wewe, yani bora hata huko. Maana tunakosoma hapa ni sawa sawa na mtu anasoma form 4, form 4 kwenda form 5 au form 5 kwenda au 6 kwenda chuo. Kwa sababu yani muda wote sisi tunakesha. Hiki ni chuo bala.
Bana.
Nakwambia bora ningekuwa sheria, ningekula kweli bata, maana law wanakula bata pale downtown. Hey, lakini angalia watu wa SUA. Wewe kama mtu wa SUA anaenda hata club. Watu wamepauka kama wanasoma hey.
Bwana. Tuachane nayo.
Yaani mimi ninapokuambia kwanza unikwambia kitu moja, assignment ya yule teacher yule nikusanya.
Musa. Tuachane nayo bwana, utakusanyaga hata baadaye. Musa, mimi nakupenda.
Eh? Sawa, si unanipenda hivi, kwani si tunapendana hata?
Nakupenda wewe kama mpenzi wangu.
Ah. Hebu acha hizo zangu bwana. Wewe unanipendaje mimi niwe kama mpenzi wako sasa hizi? Wewe hapa tu discuss tu kwamba tunafanyaje, lakini mimi masuala ya mapenzi a. Alafu mimi wewe unakumbuka kipindi kile. Nishakutongozaga ukanikatalia.
Bana, tuachane nayo ya kipindi kile.
Saizi mimi nina mpenzi, saizi mimi nina mpenzi, siwezi kuwa na mtu mwingine, siwezi kumsaliti mpenzi wangu.
Sasa Musa, mimi kubembeleza kote huko eti unaniambia huwezi kumsaliti mpenzi wako.
Hapana, wewe mara ya kwanza nilishakwambia nakupenda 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 kila siku, mwisho siku mpaka ukawa hutaki kudiscuss na mimi. Mpaka nikaamua nikuombe msamaha ili tu usiwe tusikose kushirikiana kwenye masomo. Lakini sasa hivi tena unaniletea tena habari hizo hizo. Inakuwaje?
Musa, aliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Ndio hivyo, nina mpenzi sasa, umeshachelewa.
Kwani wewe mpenzi wako huwezi kumwacha Musa nao kaa na mimi?
Yaani siwezi kumwacha mpenzi wangu wewe.
Kwani wewe mpenzi wako ni mwanafunzi mwenzako?
Ananipenda hatari.
Mwanafunzi mwenzako?
Bora kwa mwanafunzi, mtu anajielewa.
Sasa kumbe sio mwanafunzi mwenzako. Unaweza kuwa na mtu ambaye sio mwanafunzi, asomi, hana elimu.
Ah, no. Unajua mimi sio mwanafunzi wa darasa la kwanza la pili. Mimi ni mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo natakiwa nisome maisha ya shule na nisome maisha ya nyumbani pia.
Sasa huyu hapo sio mwanafunzi mwenzio, hana elimu.
Nikitoka hapa nijue.
Kuwa na mimi mwenye elimu mwenzio, maisha yataenda.
Kwanza sina ndoto ya kuoa mwanamke mwenye elimu. Kwa sababu nahisi tutakuja kupelekeshana puta. Wewe mwenyewe tu kwenye masomo muda ukiwa unanipita. Hebu niambie. Si utaanza kunivimbia hadi nyumbani? Mimi napata 2 unapata 10. Mimi ni kweli tena nyumbani unipikie, wewe unaweza unipikia. Kwanza sitaki, mimi saizi na mpenzi wangu.
Mimi nitakuhudumia hizi kiatu zote hizi nitazitoa, nitakuweka uwe smart, lakini unaona anapokuweka lafu lafu. Nikubalie.
Nishawaiwa mwenzio. Sitaki kumsaliti mpenzi wangu. Ananiamini, namwamini, nampenda, simwachi.